Lupogo TV kwa elimu na burudani.
Lupogo TV for education and entertainment.
Naam, karibu tena mtazamaji wa Lupogo TV katika TV yako murua kabisa, na mtangazaji wako ni yule yule. Mimi naitwa Daktari Isaya Lupogo. Nimemisi sana pachangu leo sipo naye. Headmaster mmoja hivi kutoka Kerezange Secondary School. Saluti kwako Simon Lupogo. Leo niko kwenye viunga fulani hivi, watoto wa mjini wanasema viunga fulani amazing. Kama unavyoona hapa nipo na mdada mmoja leo amelipuka na ameshine sana. Ase, mambo vipi?
Poa.
Karibu sana Lupogo TV.
Nashukuru.
Leo tumekuvamia kwenye ofisi yako, au sio?
Yeah.
Mtazamaji wa Lupogo TV, mimi sitaki nimtambulishe kwa sababu nisije nikakosea. Naomba moja kwa moja nimkaribishe mgeni wangu ajitambulishe mwenyewe. Naam, hebu tuanze kwanza. Wewe ni nani? Jina lako na kidogo unaweza ukatupitisha katika usuli wa mambo ya kielimu. Naam, karibu.
Okay. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo imewadia, maana mara nyingi nimekuwa nikiitwa lakini nilikuwa siko tayari kwa ajili ya interview. Lakini nimeona Mungu imempendeza mpaka imeweza kutimia. Kwa hiyo jambo kwanza la kwanza wa kumtambulisha ni Mungu wa mbinguni ambaye ninamwabudu na kumsifu.
Amina, amina.
Nasema asante kwa hilo na limetimia. Lakini jambo la pili nijitambulishe mimi mwenyewe binafsi. Kwa majina naitwa Alicia Alfred Mfumu, aka kama Alicia Pambakali. Mimi nimesoma Orevo nyumbani darasa la kwanza mpaka form 4 Kagera ndo kwetu, lakini form 6 nikabatika, form 5 nikabatika kuchaguliwa Pwani Rugoba Secondary School. Nikamaliza nikabatika kuchaguliwa Mzumbe University 2016 mpaka 2019 kwenye course ya Industrial Engineering Management. Ni kozi nzuri sana, binafsi pia nipende kuwakaribisha mkaisome, ambayo inaitwa Bachelor of Science with Industrial Engineering Management. Kwa hiyo niko sokoni na sasa hivi ni Tanzania ya viwanda, karibuni sana. Lakini kipekee au niishie kwanza hapo, tuendelee na Yesu.
Tuishie hapo hapo. Mnakaribishwa katika Chuo Kikuu Mzumbe, si ndio?
Yeah.
Huyu dada amemaliza Chuo Kikuu Mzumbe na tumempika vizuri kabisa. Ndugu mtazamaji wa Lupogo TV, leo tunataka kuangazia swala zima la ujasiriamali na ubunifu. Kwa hiyo nipo na mjasiriamali hapa, nipo na mbunifu anaitwa Elisha. Naogopa kukosea jina lako. So mimi nilikuwa najua ni Alicia, lakini hapo umeandika ni Alicia. We, tayari sana. Kama ambavyo umemsikia, huyu ni dada binti mdogo kabisa, lakini kama ambavyo unaona anamiliki ofisi kubwa kabisa. Huyu ni mkurugenzi wa Alicia au Alishia Pambakali Company. Kwa hiyo ni mkurugenzi wa kampuni kubwa kabisa ya inayoitwa Alicia Pambakali kama ambavyo unaona inavyosomeka kabisa. Na hii unayoiona ni ofisi yake. Ana ofisi nyingi kama unavyoona, kuna ofisi ya nguo za makoti, suruali, mashati, lakini kuna hii ofisi nyingine hapo inahusika na mambo ya viatu. Hebu tuje, ofisi ni hizi tu ambazo tunaziona hapa au kuna matawi mengine labda sehemu nyingine? Alishia Pambakali.
Kwa sasa hivi ofisi nilizonazo ni hizi mbili tu.
Okay.
Yes.
Ni hii inayohusika na mambo ya suruali, mashati, t-shirt pamoja na ya viatu, si ndio?
Yani ile duka la nguo za kiume pamoja na viatu vya kike na vya kiume.
Na hivi. Okay. Asante sana. Alishia, hebu tuambie, wewe ni binti mdogo sana, umri wako ni mdogo sana, na sasa hivi unamiliki kampuni hii kubwa kabisa. Mafanikio yako na umri wako yani vinapishana, ni tofauti kabisa. Watu wanategemea kwamba kwa umri wako wewe hatutarajii, ni si kitu cha kawaida kumuona binti kama wewe ana mafanikio makubwa kiasi hiki. Siri ya mafanikio yako ni nini?
Kitu cha kwanza kabisa naomba nikutoe kwamba hofu au niseme kile unachokisema kwamba umri wangu pamoja na mafanikio ni vitu viwili tofauti. Hapana. Kwa sababu tangu nikiwa mdogo nilikuwa natamani kufanikiwa nikiwa mdogo. Na pili, yani ukishakuwa na miaka 18 wewe ni mtu mzima, na ni katiba ya Tanzania ndio ilivyo. Kwa hiyo Sioni kama ni umri na mafanikio ni vinapishana, hapana, kwa sababu kama ninaweza kuwa na umri wa miaka 18 na nikaolewa, basi mimi ni mtu mzima.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na ni kama nitaolewa nikawa mke kwa umri wa miaka 18, means nitakuwa najua mafanikio, nini maana ya mafanikio na ninaweza nikayamiliki.
Sawa sawa.
Kwa mpaka hapo umri wangu pamoja na mafanikio ni vitu viwili, tena bado mimi ni mkubwa, mafanikio yangu ni madogo.
Inaendana. Sawa sawa.
Yes.
Haya ni maneno ya Alicia. Kwa hiyo wewe binti mwenye umri kama huu au ambaye unamzidi, jitafakari. Yaani yeye anaona mafanikio na umri wake vinaendana. Wewe binti, kijana au wa kiume, kwa sababu wote ni vijana, wewe je? Tuje kwenye siri ya mafanikio. Kipi ambacho, what is so special which has uplifted you up to this point? Nimeswitch kidogo kwenye kizungu.
Yeah. Kitu pekee labda special niseme ambacho kimeweza kunifanya nifike hapa nilipo, kwanza ni hofu niliyoibeba ya Mungu. Yes, hata kijana utakayekuwa na mtazama au mtu mzima au mtu yupi, bila Mungu wewe sio chochote.
Mungu kwanza.
Yes, yani Mungu mimi ndiye ameweza kunifanya niwe hivi nilivyo.
Sawa sawa.
Yani hata nilicho nacho nimepewa na Mungu, lakini pia Mungu anambariki yeye ambaye ni anatafuta, ambaye hajakaa tu, hapana. Na ndio maana Biblia inasema yani asiyefanya kazi na asile, na anabariki kazi ya mikono ya mtu.
Asante sana.
Kwa hiyo na maana Mungu kwanza na mimi pia ninafuata sasa.
Jitihada.
Nilianzaanzaje labda, si ndio unataka mpaka kufika sehemu nilikofikia.
Ndio. Ulianza anzaje? Ya. Ili na wengine waweze kujua, huenda pengine wanaweza kaanzia hapo ulipokuwa umeanzia wewe.
Yes. Na tamani kwa mwanafunzi anayesoma au hata mtu ambaye hasomi anisikilize kwa makini. Japokuwa sio vizuri sana kueleza your background kwa sababu ni wachache sana ambao ni wamefika sehemu, japokuwa mimi bado sijafanikiwa kwa sababu ya malengo yangu nilionayo, ni hatua ambayo nilionayo hii ndogo.
Sawa sawa.
Ni wachache sana ambao watakueleza namna walivyoanza na ni kwa nini hawaelezi. Nilichokuja kujifunza ni kwa sababu sio rahisi kumwaminisha mtu sehemu ulikotoka na akakuamini kama hajawahi kukuona jinsi ulivyoanza.
Sawa sawa.
Sijui nimeeleweka, na ndio maana waga waelezei. Lakini ukimwelezea mtu ambaye alikuona ulivyoanza na ulivyofika ataweza kukuelewa zaidi. Ehe, ndio maana waelezei. Lakini naomba nielezee.
Naam, karibu sana.
Wakati ninachaguliwa Mzumbe University 2016 tulisoma semester moja. 2017 tulirudi nyumbani kama chuo cha Mzumbe kilivyokuwa na nanilii mara kipindi cha mwisho, kipindi cha nyuma ilikuwa tulikuwa tuna staggered semester ambayo ilikuwa ni miezi 4.
Staggered semester.
Mimi kama binti ilikuwa nitakiwa niende nyumbani nikae tulivyozoea kwa sababu tulikuwa tuna field. Ila nilikuwa nasikia wito wa kupambana kwamba hapana, minne yote nimekaa nyumbani, hapana, ngoja tu nithubutu. Kwa mimi wazazi wangu kwanza walihangaika kunitafutia field hawafanikiwi. Nikasema wana connection kwa sababu nilikuwa Kibasi kwa Kagera, ni sehemu ambayo nilikuwa sijulikani. Au nilikuwa nawategemea sana wazazi sana kwamba wanitafutie. Lakini ndani ya mwezi mzima walitafuta field hawakupata na walikuwa na connection. Kumbe Mungu alikuwa anasubiri mimi nipige hatua ili abariki hatua zangu. Kwa mimi nilipiga hatua, nilitoka nikaenda kwenye viwanda nikatafuta, na nilivyotoka tu nikapata field. Kwa hiyo pia nikutoe wasiwasi wewe ambao unategemea connection. Connection zipo kama itakuwa imeletwa na Mungu, lakini sio wewe binafsi uiandae kwenye akili yako. Yaani connection ije ambayo imeletwa na Mungu. Kwa wewe pia unaweza ukawa connection wewe mwenyewe ukajiconnect. Kwa mimi nilitoka nikafanya field mwezi mmoja na nilikuwa sijamaliza. Sema nilipokuwa nilikuwa naona ninafanya kazi kubwa sana, sina kwa sababu sina kipato chochote. Na sisi ambao tutoka kwenye familia ambazo ni za hali ya chini, umpigie mzazi nauli, sijui chakula, sijui ni japokuwa tulikuwa tunakula pale, lakini vitu vyako kama wewe ni mdada, matumizi yako mengine. Unaona, na mzazi unamwambia niko field, alafu yani haelewi, na wazazi wetu wa vijijini haelewi kwamba uko kazini alafu haulipwi na mtu, yani haelewi. Yes. Kwa mimi niliamua kuacha. Niliacha, lakini hata nilivyoacha sikukata tamaa. Nikasema lazima nitafute sehemu nyingine. Sehemu niliyokwenda kutafuta, yani nilikuta nilikuwa nikiwanda, afu nilikuwa nimebakisha mwezi mmoja tu kurudi chuo. Nikinaanza kujengwa. Mtu nilomkuta akaniambia chukua namba. Kwa mimi nilichukua namba ya mtu, nikaa namsumbua sana kwenye simu. Akaniambia, sasa hapa umebakisha muda mdogo sana. Ila cha kufanya nina stationery yangu, kama unaweza ukafanya hiyo kazi. Na nilikuwa sijui, lakini nachokumbuka first year tulisoma mambo ya ICT. Kwa hiyo nikamwambia sina uzoefu na hiyo kazi, ila mimi nina imani ukinifundisha hichi kitu nitamaster.
na nitafanya kuliko kukaa nyumbani tu. Kwa hiyo akaniajiri, akaniamini. Na hata kutaka kujua wazazi wangu, sijua ukimwajiri mtu sehemu ambayo ni ya biashara.
Alikuwa anakulipa shilingi ngapi kwa mwezi?
Ilikuwa ni shilingi 50,000 tu.
50.
Yes. Ilikuwa shilingi 50,000.
Kwa hiyo ulifanya kwa muda gani pale?
Mwezi mmoja tu.
Kwa hiyo ukapata 50,000.
Yeah.
Kwa sasa unataka kutuambia kwamba wewe mtaji wako ndio huo ulikuwa ni 50,000 au?
Ndo tunaelekea sasa.
Ah, sawa.
Kwa nilivyomfanyia kazi nilifanya kwa weledi mkubwa. Sijisifii, lakini nilifanya kazi kwa weledi mkubwa. Na ndo sehemu ya kuijua ndoto yangu kwamba kuna naweza nikasimama nikajielewa, yani nikasimama nikatengeneza cha kwangu bila kumtegemea mtu.
Unaweza ukafanya biashara.
Kwa sababu mahali pale watu wengi walikuwa wanakuja pale dukani. Yaani ile duka lilikuwa kama maduka ya Kariakoo, unaingia kwa ndani. Sasa kibanda nilikuwa ninafanyia hiyo kazi. Hawajazoea mfumo watu kuingiza huko ndani mafremu yako nje. Kwa watu mimi tuko ndani, nitakiwa mteja wa zile frame za mbele amekuja kununua kitu, inatakiwa umvute. Yaani umshawishi, umfanyie customer care nzuri, aje ndani kuona bidhaa zako ambazo ametoka nyumbani hajarenga mawazo ya kwenda kununua.
Ah, sawa sawa sawa.
Wewe ndo mfanyie ile customer care, umshawishi, umfanyie marketing nzuri, yani alizike na kile ulichonacho aweze kununua. Kwa kila nilikuwa nikifanya, mtu akiingia tu ananisifia. Dada, nafanya kazi nzuri.
Sawa sawa.
Alafu nyie ndo mnakutaga. Nakumbuka kuna mmoja bosi mmoja alikuja akasema, ndo nyie mnaajiriwa sehemu nakuta mmepandishwa pasipo kujua. Nikamwambia kwa nini? Mmebeba kitu kikubwa sana. Akanielezea kama nilivyoeleza hivyo, yani kwamba ameshangaa sana. Biashara ni ya kwako? Nikamwambia nimeajiriwa. Bosi wako anayaona? Nikamwambia hapana, kwa sababu bosi alikuwa anakata wiki mbili hajaja. Hata wiki, yani wiki mbili sijamuona.
Kwa hiyo
Kwa hiyo tulikuwa tunakutana tu. Mara nyingi hata bosi wangu anaweza kana nisikia. Alikuwa ananiita baa, nampelekea hela zake, naondoka.
sawa sawa sawa.
Kwa alikuwa ananiamini, enda kazi nilionayo.
Na ukaonesha uaminifu mkubwa.
Na nikaonyesha uaminifu mkubwa sana.
Okay. Baada ya pale?
Kwa pale alikuja rafiki yake na yule boss, alikuwa ni HR wa kiwanda. Yeye tukatoa tunapiga story sana, akaniambia Alice, kumbe ni mwanafunzi. Basi nikupe sabuni ukauze chuo za kuogea.
Okay, okay.
Nikamuuliza sabuni ziko ngapi kwenye box? Akaniambia 72. Sasa nilivyowaza 72 shilingi ngapi jumla box? Akaniambia 50,000. Kwa faida ni 22,000. Anasema tutakuwa tunagana faida, wauze tutagana faida. Mimi binafsi nilikalculate kwamba faida ni ndogo. Kwa sababu sio kwamba nauza jumla nitafika zinaisha, ile ni rejareja. Kwa hiyo nilichomwambia, naomba unikopeshe lile box, uniamini kwa sababu mimi sina mtaji. Kwa hiyo aliniamini kabla sija chuo, akanikopesha lile box. Mimi ni wakati barabarani nipo tu nikawa naziuza zile sabuni kwenye gari nikiwa narudi nyumbani. Na nikafika na nyumbani nikafanyia ile customer care kila kitu, nikaa nauzia.
Kwenye basi yani. Ilikuwa basi gani? Abudi, bio?
So basi yani hizi gari za kawaida na nikitoka kazini pale pale naenda nalo hilo box nauza njiani sabuni.
Gari gani? Daladala au?
Daladala hizi, yes.
Ah, da.
Kwa nawafanyia watu na zipromote
Kwa hiyo mule ndani unasema jamani, mimi na biashara yangu hivi na hivi.
sabuni.
Ah, come on.
Yaani nitakaye kaa naye lazima nimwambie. Na nimshawishi lazima anunue hata sabuni moja 1000 kwa sababu ilikuwa 1000 tu.
Ah, nina
Yes, kwa nikaanzia hapo. Nilivyorudi chuo akanipa box tatu bila kumlipa mia, na alikuwa nijui. Na ndio maana nasemaga uaminifu ni mtaji mkubwa katika maisha.
Anakuamini sasa.
Na ukiutumia, yes.
Uaminifu ni mtaji mkubwa katika maisha. Mimi ninaikoleza hii. Kwa Kiingereza nasema I'm bolding it. Yeah.
Uaminifu ni mtaji mkubwa sana katika maisha kama utaamua kuutumia ipasavyo. Yes. Kwa mimi nitumia uaminifu wangu kuanzisha biashara. Kwa nikarudi chuo, yani ndio mwanzo wa biashara yangu mpaka hapo.
Kwa hiyo hapo ndo ikakua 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 mpaka kwenye Alicia Pambakali.
Sasa tunakujaje hapo?
Hey.
Hapo kwenye Alice Pambakali.
Hey.
Ilikuwa ni tulivyorudi chuo kusini semester ya pili, nikauzauza semester ya kwanza mwaka wa pili, nikawa sabuni zile zikawa zinasumbua kupatikana.
Hey.
Kwa sababu aliniamini kana ananipa na mafuta nauza ya nywele ya wadada. Na pia nilikuwa nauza na wakaka, yani ni ya wadada lakini nauza na wakaka.
Okay.
Nauza na wakaka. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakifanya nilikuwa napitisha sabuni, naenda nagonga milango hostel ya wakaka na wadada. Napita kwenye bweni la wavulana nagonga milango, nawauzia sabuni, nawauzia mafuta, maisha yanaendelea. Nikapandisha mtaji kidogo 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 na save na kile kibumu ninachokipata na save hivyo, nachanganya changanya, nikamia kwenye mtaji wa vitenge.
Changanya changanya hapo hapo. Ah.
Kwa nikaanza kuuza vitenge.
Hivyo hivyo unawafuata hosteli, unawaambia wanafunzi.
Vitenge mimi yes, na vitenge mimi ndio vilivyonipaisha sana Mzumbe, kwa sababu watu wengi walinijua kupitia vitenge. Nilikuwa nanunua nauza, lakini kuna muda nilikuwa ninaishiwa kwa sababu nilivyoanza biashara wazazi wangu nikawapa stop.
Ya kunilipia vile vitu vidogo vidogo, nikawa najitegemea kwa.
Kaambia jamani, tafadhali, tafadhali, mimi sasa hivi naweza kujilipia mwenyewe.
Yes. Kidogo kidogo. Hiyo vidogo vidogo.
Asante sana.
Kwa hiyo nikaa nikikwama, nikatengeneza uaminifu kule. Bosi, mzigo nimeishiwa lakini sina hela. Kwa ananipa mzigo, nauza, kabla sijamaliza mzigo.
Huo mzigo wa nguo sasa vitenge ni bosi huyo huyo wa sabuni au mwingine?
Bosi mwingine, yes.
Ni mwingine. Huyo bosi alikuwa ni wa Morogoro au da.
Da. Yes, Kariakoo.
Hatuhitaji kumpaisha.
Tunahitaji alikuwa anaitwa George.
George, I salute you brother. Si ni father au brother?
Ni brother tuseme, yes.
Okay. Yeah.
Yaani ni kwa kweli hata mahali alipo Mungu ni akubariki sana.
Mina sana.
Eriki hata mahali alipo ambariki sana.
Mina sana.
Bosi Mshana alipo mahali ambariki sana.
Mina sana. Much respect brothers.
Yes. Hao ni mabosi zangu ambao walitambua ndoto yangu na kunifikisha, yani kunisupport, kunishauri. Mwingine ni Filipo. Yani watu ambao
Filipo, heshima kwako.
yeah. Yani mahali walipo tu Mungu awabariki, kwa sababu aliwatumia kama malaika kwangu.
Asante sana jamani, hii ni Lupogo TV right here. Tupo katika kampuni moja kubwa kabisa inaitwa Alicia Pambakali. Inamilikiwa na binti mdogo sana, miaka mingapi sasa hivi?
27.
Miaka 27. Mimi ninakuzidi almost miaka 10 na kidogo. Can you imagine? Sasa wewe kijana ulipo, unapoangalia, unapoitazama Lupogo TV, hebu jiulize una miaka mingapi na unamiliki nini? Tumeambiwa mengi, tumeambiwa, tumepewa historia hapa ambayo inagusa sana. Ninaomba hii historia ikapate kuwabariki nyote, ikapate kuwabadilisha nyinyi vijana ambao mnatuangalia sasa hivi. Kwa hiyo mimi ninapenda sana kukupongeza Alicia Pambakali, na Mwenyezi Mungu azidi kukuinua zaidi na zaidi.
Asante.
Lakini swali moja hivi, jimbo hili limeshachukuliwa ili kwa sababu unajua watu wanaangalia sema bwana kama umeshawaiwa au bado.
Amen.
Watu hawawezi kutuma maombi na vitu kama hivyo. Karibu nijibu swali langu. Hili na hili sio swali la kizushi, maana watu wanasema swali la kizushi. Mimi la kwangu sio la kizushi.
Kwamba you are serious. By the way, najua tu watu wengi walikuwa mnalisubiri kwa hamu na wengine mnaniuliza tu mara nyingi sana na simjibugi mtu. Sijui Mungu anipe tu kibali cha kujibu leo.
Yeah, jibu tu. Jibu tu tafadhali. Kwa heshima ya Lupogo TV.
By the way, I'm single. Yes.
Sasa Alicia, upo tayari kutoa mawasiliano? Kwa sababu si mawasiliano ya kikampuni, sio mawasiliano kwa ajili ya watu wa jimbo, ya kikampuni. Kwa hiyo karibu sana Lupogo TV, unaongea na mtazamaji wa Lupogo TV, wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii, kwenye ma Instagram, Twitter, Facebook? Kwa sababu siku hizi najua wewe kwenye hiyo mitandao ya kijamii yote upo. Naomba sasa hivi ni nafasi yako, mwambie mtazamaji unapatikanaje ili watu waweze kuja kununua t-shirt, jeans, cadet. Mimi mwenyewe nikitoka hapa lazima ninunue jeans moja matata sana, t-shirt
Wow. By the way, mimi nanili kwenye mitandao, kwanza na namba moja tu ninayoitumia.
ya simu.
Yes. Namba moja tu ya Voda inatumika kote, Nom and WhatsApp, ambayo
Ila jamani, tafadhali msimsumbue binti wa watu. Kama unampigia basi mpigie kwa masuala ambayo ni ya msingi. Sio wewe huku umeoa alafu unamsumbua tena binti wa watu.
yeah.
Au hujaoa lakini yani una lengo tu la kumharibu haribu mtu akili zake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama kwa biashara piga muongee biashara. Kama wewe una nia kabisa ya kufanya maisha mengine haya tuliyogusia kwa huyu binti kabisa mwenye akili timamu, basi uwe umaanishe na basi maisha yaweze kuendelea, si ndio? Kwa sababu tunaamini kabisa lazima utaingia kwenye ndoa, si ndio? Kwa hiyo pia maombi kama haya tunayakaribisha pia, lakini tutakaribisha yale maombi ambayo ni kweli yanamaanisha hilo jambo, si ndio?
Yeah.
Tuendelee na namba ya simu kwanza. Najua kuna baadhi ya watu wako makini aliona wanaiandika hiyo namba vizuri.
Namba yangu mimi ni 0765 02 08 32. 0765 02 08 32.
Okay, asante. Naamini kwenye mitandao ya kijamii unapatikana kwa jina la kampuni yako Alicia Pambakali.
Yes.
Instagram upo na Facebook, Twitter.
Na Facebook, yes. Japokuwa Twitter sipo.
Kwa hiyo uko Instagram na Facebook.
Yeah.
Mitandao mingine haupo. Ila namba hii inapatikana pia WhatsApp, si ndio?
Yeah, inapatikana WhatsApp.
Asante sana. Mtazamaji wa Lupogo TV, hapa ni mwisho wa mahojiano yetu mimi na mjasiriamali huyu na mbunifu anaitwa Alicia Pambakali. Tafadhali, ili kuendelea kumnyanyua huyu binti, kuja maeneo ya Chuo Kikuu Mzumbe. Maeneo ya Chuo Kikuu Mzumbe kuna sehemu inaitwa Uswazi Chini, ndo ofisi au kampuni ilipo. Hakika kama unavyoona ofisi imeshine vizuri, ina vitu vingi, viatu, nguo. Kwa hiyo hebu njoo tuendelee kumnyanyua huyu binti.
Alicia Pambakali,
Una vijana wengi sana wa Kitanzania, Afrika Mashariki, Afrika wanakutazama sasa hivi. Unawashauri nini?
Okay. Binafsi kwanza, cha kuwashauri kwanza wamjue ni Mungu yupi wanamtumikia. Wakishamjua Mungu wa mbinguni wasimame naye. Na jambo la pili, kujiamini. Yaani jiamini. Usijichukulie wewe ni mtu wa chini. Naweza nikasema mimi napendaga Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 25, 26, 27, 28. Mungu akasema alimuumba mtu naye alikuwa ni mwanamume na mwanamke, akawapa kumiliki, akawapa kutawala. Kumbe hakumbagua mtu yeyote. Yaani hakumbagua jinsia ya kiume kwamba ndo katawale tu, wao wa kike tu ndo katawale, hapana. Na akasema mkazae mkaongezeke.
Amina, amina.
Kuongezeka kule, yani mimi Alice Pambakali, let's say nitoe mfano. Nina duka hili na duka hili, lakini wanaonijua ni wa Mzumbe tu hapa, bado sijaongezeka. Lakini for example kwa Bakhresa, Bakhresa yule amezaa na kuongezeka kivipi? Amefika kila kona ya Tanzania, watu wanafanyaje? Wanamfahamu. Yaani ukienda kwa chini utakuta unga wa Bakhresa, juisi ya Bakhresa, huko ndo kuzaa na kufanyaje? Na kuongezeka. Kwa tuwe na fikra za kuongezeka. Kwa binti na kwa kijana unayenitazama siku ya leo, ushauri wangu, kwanza jitambue ni nini ni unataka, ni nini kusudi lako la kuumbwa. Kusudi lako la kuumbwa ni kutawala na kumiliki. Unamiliki nini mahali hapo ulipo? Na kwa mwanafunzi unayesoma, kuja kusoma sio kwamba nimepelekwa hicho tu, iangalie fursa. Na pia ukishaiangalia, angalia watu unaoambatana nao ni wa aina gani. Ukiona waikizi ndoto yako na haja yako, unaweza endelea kuambatana nao, lakini usiige walivyo navyo. Ukasimama na ukajitetea na ukafika sehemu. Kikubwa isimamie ndoto yako. Lakini pia ogopa kudharauriwa kwa sasa hivi. Yaani niseme ni bora udharauliwe sasa, ila unajenga heshima yako ya baadaye. Kwa nini? Kwamba fanya chochote kile cha kufanya wewe udharaulike leo, lakini ukiandaa kesho yako ikiwa ni chachu kwa watu na ikiwa pia ni heshima yako ya baadaye. For example, mimi nilivyomaliza mwaka wa tatu 2019, 2020 iliingia corona. Na tunavyojua ili exist muda mrefu. Kuanzia mwezi wa tatu umefunga chuo wanafunzi mwezi wa tatu tarehe 17 mpaka mwezi wa sita kuja kufungua. Almost miezi mitatu au minne. Wanafunzi hawapo. Nilikuwa nauza uji mtaani. Uji huu wa mitano mitano kikombe, na duka langu lilikuwepo, lakini nilikuwa nauza uji mtaani. Watu wengi walikuwa wananidharau sana, lakini mimi na degree yangu, lakini nilikuwa sijitangazi. Degree ipo, lakini nilikuwa sioni. Nilikuwa nataka hata kama unanidharau nilikuwa naona kitu cha kawaida. Mabinti nilikuwa nakutana na changamoto za wanaume sana. Mtu anakuambia kwa nini usiuze bwana, kisha tutoke sehemu nitakupa hiyo unayoipata. Unaichukulia kama advantage kwako, unaitumia kama ipasavyo ili yani usimkashifu, usimtukane mtu, aendelee kuwa mteja wako. Unatafuta maneno mazuri ya kumwambia, ila usifanye alichokuelekeza. Wewe isimamie ndoto yako kwamba ni nini unataka na kwa nini unauza uji. Unauza uji ili uzalilike, ili iwe heshima ya baadaye. Na wanaonisikia, wanaojua kwamba nimeuza uji wanaelewa, na kweli mpaka leo nimetengeneza historia ya kuheshimika.
Asante sana.
Yes, kwa hata wewe ulipo unaweza ukafanya kitu kidogo tu cha baadaye kuiandaa maisha yako. Leo hii ukazalaulika, lakini kesho ikawa ni heshima. Na sio kila alioanzia unayemwona amefanikiwa alianza juu, na wanaoanzaga juu waga wanashuka chini. Na ndio maana Mungu anasema tujishushe ili yeye atukweze kwa wakati wake. Kwamba kumbe inatakiwa utoke chini kwenye dharau kidogo kidogo upande juu. Ukishapanda juu utaona utaanza kukumbuka ulivyoanza mdogo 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 mdogo. Kwa hiyo yani mwanafunzi anakuambia kwamba fanya chochote ambacho kinakuingizia kipato, lakini kiwe na utukufu mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Yani fanya chochote kinachokuingizia kipato kiwe na utukufu mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu.
Hicho ni kitu ambacho kinaleta riziki ambayo ni halali na utaipata. Pia vijana, tusiwe na tamaa ya pesa ya haraka haraka. Imagine mimi nakuuza nguo za kiume, nakutana na wanaume wengi wenye pesa. Ningelikuwa na tamaa ya mkine hata ningekuwa shafika mbali, lakini kwenye hela ya mtu hauwezi ukafika mbali ambao hujaifanyia kazi ya maana. Lakini kwa sababu una malengo yako na unajitoa, unajituma, utafika mbali anytime ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo tamaa ni mbaya na haiwezi kukufikisha sehemu yoyote. Tusipende mambo ya mtelemko. Itambue ndoto yako, ifanyie kazi, ichunguze, ipe muda ili uweze kufika sehemu unayoitaka, na inawezekana.
Asante sana Alicia Pambakali. Alicia Pambakali ametoa ushauri kwa vijana, ushauri mzuri sana, na mimi sitaki kabisa kuongeza maneno nikavuruga ushauri wake. Lakini kijana unayenisikiliza, tafadhali zingatia maneno yake, tambua ndoto yako, fanya kazi kwa bidii. Lakini alisema uaminifu ni siri ya mafanikio.
Yes. Okay, thank you.
Nadhani hapo tumekamilisha, ili na yeye aweze kukamilisha ndoto zake.
Yeah.
Kumbuka tu kwamba yeye anasema ndoto zake si hapa alipo, ndoto zake ni kufika mbali zaidi. Inawezekana mimi nilikuwa nafikiri kwamba tu ameshafika na boteka, kumbe mwenzangu hata robo hajafika. Asante sana Lupogo TV, tukutane wakati mwingine. Mimi ni Daktari Isaya Lupogo, much respect.